Maanake ndio kurukaruka kwake.
Bwana anaitwa Jadu na hii ni Ayoma Media. Nipo na Mandonga Mtu Kazi anakula maisha hapa Makunduchi Villa Hotel. Nataka nizungumze naye mawili matatu kuhusiana na mchezo wa ngumi, lakini pia anajua soka kiasi fulani. Tunajua huyu ni mwanachama na shabiki wa wananchi kwa maana ya Young Africans Sports Club. Tukazi.
Ya.
Sawa sawa.
Bwana niko poa kabisa.
Shwari.
Fresh kabisa.
Gudi.
Poa poa kabisa bwana.
Hivi jebu light, jabu light, alafu kuna uppercut, si? Nataka unionyeshe hapa jebu ni ipi? Light ni ipi? Uppercut ni ipi kwa mtu ambaye hajui pale aone.
Inawezekana hivi vitu wengi hawajui kwa sababu ni neno hilo la kizungu hilo.
Kwa vitendo sasa.
Ndio maana kwa hilo neno la kizungu. Maana tukisema jebu ni mkono wa kushoto, jebu ni ngumi hii ya kushoto.
Asa mimi nakuwa kama kocha yani.
Umeelewa?
Asa mimi siniwe kama kocha.
Kabla sio kama uwe.
Si ili unipige mimi?
Sio kama uwe na kusaisha ili hapo na watu wasiojua wajue.
Wajue hapa.
Yaani jebu, tukisema jebu ni kizungu hiyo.
Mkono wa kushoto.
Ila mkono wa kushoto ukiunyoosha hivi, hii ni jebu.
Okay.
Right ni mkono wa kulia ambao ukiunyoosha hivi ni right.
Kulia. Right hiyo.
Uppercut ni mkono huu wa kulia.
Okay.
Cut right ina maana cut umekunja.
Okay.
Umeelewa?
Okay.
Umepiga cut left, cut ya left umekunja.
Umekunja hiyo.
Cross sio ni kitu gani? Cross ni ngumi ambayo inakunja kona namna hii.
Ah.
Hii ni cross.
Okay.
1 2 ni ngumi mbili. Ila wametaja majina yao ya kizungu ndio maana wengi wanachanganya.
Yeah.
1 2 ni ngumi hizi mbili.
Sasa nishike mkanda huko kwanza.
Yaani 1 2 ni ngumi mbili. Kwa hiyo unaweza kumwambia, kwa hiyo mtu anaweza kuhadisia kitu.
Mkanda unamnyima uhuru. Hebu nivalishe kwanza Mandonga huu mkanda. Afu. Kiuno kipo baba. Sasa tunaenda kwa vitendo ya saba. Sio sawa sawa?
Yaani mimi Mandonga mtu kazi ni mtu wa kazi.
Ugudi. Wewe ni mtu wa kazi.
Kabla ya usawa mimi ni mtu kazi.
Wewe ni mtu kazi.
Yeah.
Haya, lakini usinipige kiu sawa. Haya, tunaanza. Jebu.
Yaani unaposema jebu umeona kai hivi. Hii unasema self defense, maana ni gadi ya bondia.
Hiyo ni gadi ya boy.
Hii ni self defense.
Hapo hapo umegadi hapa.
Ni gadi ya bondia. Ina maana kalinda mapokezi.
Kalinda kichwa.
Umeelewa?
Deception hiyo.
Ya uzuri wa mtu uko hapa. Umeelewa eh?
Okay.
Sasa ukishaka hivi kocha wako anakuambia piga jebu.
Ah, jeb.
Ina maana jebu piga mkono wa kushoto, maana hii hapa.
Ah, jebu. Kwa hiyo jebu.
Hii ndio jebu.
Hiyo jebu hiyo mwanangu.
Unarudisha hapa tena kwenye gadi hii hapa.
Haya, Mandonga jebu. Ah, hiyo jebu hiyo mwanangu.
Unarudisha kwenye gadi.
Jebu.
Ukisema right, unapiga hii hapa. Hii ni right.
Hiyo right hiyo.
Alafu unarudisha hapa.
Okay.
Umeelewa? Ukisema 1 2 ni ngumi mbili hizi.
1 2. Ah, 1 2.
Umeelewa eh? Hizi.
Ah.
Ina maana wa kushoto na wa right.
Wa kulia.
Yaani wa kulia na wa kushoto ni 1 2.
1 2 hiyo.
Tunasema sasa left hook. Ina maana mkono huu unaweza kugeuza hivi, alafu ukafanya hivi.
Okay.
Left hook ni cross.
Ah, maana yake inatokea huku hiyo.
Kwa huku kwa sisi lugha yetu ya Kitanzania tutaita cross. Yaani cross ni kitu ambacho kilichokunja.
Kilichokunja hivi kimezunguka.
Tumeelewa eh? Ila kwa wazungu watakwambia left hook.
Okay, left hook.
Umeelewa eh? Left ni mkono kushoto.
Ah, pige left hook hiyo.
Yaani ni hook.
Ah. Maana lazima upige.
Umeona huku chini kwanza na mguu unavyokuwa sio hivi.
Kwanza mimi umeona nilivyokaa mimi mwenyewe.
Kwanza umeona hapa ninachokifanya.
Kwanza mimi umeniona ninachokifanya huku miguuni.
Wewe sio idea yako. Ndio maana ulivyokaa na mimi hatuendani. Yaani kifanya hivi umeona kwanza?
Hapa mimi kama nalinda hivi.
Kwanza umeona kwanza hivi?
1 2.
Sio angalie ngumi tu.
Niangalie chini pia hapa.
Umeelewa eh? Ukisharudi rudi hapa katika self defense tena.
Left hook.
Yaani left hook lazima usituke unapoikunja yenyewe na mguu wako unazunguka.
Unazunguka.
Unaelewa eh?
Hapo ni
Unapopiga right, unapiga right na mguu wako unastuka nyuma. Umeona mguu unavyoangalia mguu kunako.
huwa chini hapo.
Ndio right.
Hiyo light hiyo.
Umeelewa eh?
Hiyo light.
Ya.
Bado hujaua hapo na hapa kati.
Maana ukipiga ambakati unaingia ndani hapo, unapiga kidevu.
Piga kidevu hichi.
Umeshaelewa? Hii ndio ambakati. Kwa hiyo ngumi majina haya waligeuza wao kwa kizungu.
Kizungu.
Kama hii left, hii right, hii 1 2, hii cross, hii piga double jab, ina maana rudia mara mbili.
Kwa ni Kiingereza.
Kwa hiyo ni Kiingereza, lakini Kiswahili ni mkono wa kushoto, mkono wa kulia. Sawa. Maana ndo nauli kati kati. Mamchimbue huyo.
Yeah. Piga kidevu hiyo. Hiyo hapa kati hiyo.
Bwana piga kidevu huyo.
Ukipigwa hiyo uamki hiyo.
Unavyo unapiga kati.
Sio kupigwa kidevu hiyo.
Binadamu wanapoteza mawasiliano.
Hiyo pigwa kidevu hiyo.
Yaani hiyo haina fundi.
Hebu nifungue kwanza mkanda mzito kinoma mwanangu.
Hii haina fundi. Hii haina fundi. Ndio maana hivi na huo ndio maana huu mkanda hauvalii suruali.
Hapa kati haina fundi.
Yaani kazi yake ni ngumu kwa sababu ukivalia suruali maana suruali itashuka watu watashangaa. Yeah.
Uliopigwa hapa kati moja ukaenda chini. Wewe uliona nini? Hapa kati yako ya kwanza kabisa ukapigwa ukaenda chini. Nini ulikiona? Kuna watu wanasema mimi niliona mawingu, mimi nasema niliona nyota.
Wanasema katika mchezo wa ngumi matokeo anaona bondia mwenyewe. Pale niliona kama vitu vya utofauti fulani hivi. Alafu unaona kama Israeli mtu wa roho huwezi kumuona kama hujapata adhabu.
Okay.
Ila ukipata adhabu unamuona.
Unamuona.
Unamuona kabisa.
Wewe ulimuona.
Yaani anakupa hai kabisa, vipi dogo? Unamwambia hapana, huku nakuendelekeza sio kweli.
Sio kuzuri.
Sio kuzuri.
Nani alikuweka chini?
Yaani hujui sasa nini kilichoendelea. Wakati unaopigana naye bwana Josefu ulikuwa naye unamuona.
Lakini pale
Ila baadaye Josefu umuoni.
unamuona mtu mwingine amekuja.
Kuna watu wa akiba, watu wa akiba wanatokea wapi? Kwa hiyo mchezo wa ngumi sio mchezo mzuri, lakini ukipenda kwenye moyo ni mchezo mzuri sana.
Nani alikuangusha hiyo ya kwanza kabisa hiyo? Kama unakumbuka.
Mimi nishapigwa na bondia wengi sana. Nikiwataja majina na kuwa hapa brand. Ya. Kwa sasa mimi ndo icon ya Tanzania kaka.
Okay.
Yaani mimi ndo icon ya Tanzania, Karim Mandonga mtu kazi. Nilikuwa naongelea watu wanaenda mjini alafu mwisho wa siku hawana shukrani. Kwa hiyo mwisho wa siku nikaja kujijua kumbe haina haja kumuongelea mtu. Umeelewa eh? Katika media kama vyombo vya habari. Unakaa unamhadisia mtu, unachukua stories za mtu, maneno mengi hayana mfumo wote. Kwa nini niongee vitu ambavyo havina sababu? Kwa hiyo naongea kitu kenye sababu sahihi. Mandonga mtu kazi ni mtu wa kazi. Kwa sababu unakumbuka umaarufu wangu ulipatikana Songea. Nilipigwa na bondia, lakini baadaye ikaonekana nyinyi waandishi wa habari mnanipa madili mengi mimi, yeye amumpi chochote aliyoshinda.
Aliyeshinda. Na kamaindi.
Kumbe yeye sio alishindwa kufahamu tu kwamba yeye sio Mungu na nyinyi sio Mungu na mimi sio Mwenyezi Mungu, ila Mungu amejificha, anaamua kugawa riziki ya kwa mtu ambaye alimuona ya.
Sasa nakuja bwana, huna baya. Tu switch kidogo hapa. Baada ya wewe kupigwa ndio watu wakajua kwamba kumbe wewe ni shabiki wa Yanga. Ulivyopigwa ile mechi yako, mpinzani wako akaenda tamasha la Simba, wewe ukaonekana wiki ya mwananchi pale. Sasa wananchi wana kazi tarehe 4 dhidi ya TP Mazembe. Waliwafunga, amini walitoa sare na nyinyi, na baadhi ya mashabiki wenu pia wakawa haya ligi kule, kuna wengine akalia sijui viatu vimeenda sijui hivi na hivi, japokuwa imetangazwa amani hiyo tarehe 4. Unaona Yanga mkienda kutoboa mbele ya TP Mazembe, wapo da hapo unajua.
Yaani ikiwa naongelea unaposema Yanga unakuwa hujahitaja sahihi. Yaani unakuwa umetaja kitu kama cha ubabaishaji.
Yaani kama nimezuga hivi.
Yaani sema Dar es Salaam da Yanga African. Yaani mara kijana wewe wa Afrika, yaani wewe mwenyewe ni Young Africa.
Hebu rudia kwanza.
Dar es Salaam da Young African.
Sasa Dar es Salaam si ndio da hiyo hiyo.
Ndio Tanzania hapo. Kwani Tanzania iko wapi hapa? Utataja Mbeya, Dodoma, si wapi? Sio Tanzania. Tanzania Dar es Salaam.
Okay. Lakini sasa Dar es Salaam umetaja mara mbili, Dar es Salaam da.
Unanielewa? Dar es Salaam da Young African.
Okay.
Yaani hapa Dar es Salaam wapo wa Afrika hapa. Umeelewa? Ndani ya Dar es Salaam, Tanzania hiyo.
Ya Tanzania.
Kwa hiyo lazima uhitaje mara hizi kwa sababu ndio neno tukufu la Tanzania.
Mara mbili.
Dodoma makao makuu. Dodoma makao, lakini waliweka kwa sababu vigezo tuna masharti kuzingatia. Lakini Dar es Salaam ndo Tanzania. Wewe ujiulize.
Bwana, kama hujamuelewa Mandonga utamuelewa baadaye. Sasa mimi na mimi nakuweka sahihi. Hii sio timu ya watu wa Dar tu. Hii ni timu ya Afrika inaitwa Young Africans Sports Club. Yaani ni timu ya Afrika yote.
Sasa sijaelewa wewe Mkenya au Mburundi? Kwa sababu Mandonga mtu kazi, mtu wa maswali na majibu.
Sasa
Yaani wewe Mkenya, Mtanzania au Burundi?
unani interview mimi sasa.
Yaani kipindi hicho si wewe tu, hata mwingine anakuwa anasikia, anakuwa anajiuliza swali hilo. Kwa mimi Mburundi, mimi Mtanzania au mimi Mkenya? Kama ni Mtanzania basi Dar es Salaam na Young African ni timu yetu wote. Kama ni Dar es Salaam na Young Africa ni timu yetu wote.
Ni ya kwetu wote.
Yeah.
Sawa, hamna shida hapo, mimi nimekubali. Vipi kwa upande wa matokeo hujaniambia? Umenirekebisha tu kwenye jina matokeo.
Matokeo ya Yanga. Yanga ni ushindi tu miaka 100.
Hiyo kumbe haipingiki hiyo.
Nakwambiaje, ukiifunga kama imekufunga na ikikufunga imekufunga tu.
Yanga Afrika hiyo.
Dar es Salaam na Young African.
Wote Mazembe ajue hiyo.
Yaani Mazembe nani atabaki na uzembe wake? Hii ndio Tanzania. Hii ndio Tanzania. Mazembe anabaki na uzembe wake, Young Africa inafanya maajabu.
Beba huu bingwa unajua Mazembe.
Nasemaje, hawezi kutamba hapa Tanzania.
Hiyo ndio mechi ya finali.
Anavyokuja ndo tunavyompokea, ndo tunavyompiga, ndo tunavyompeleka kwao. Kwa hiyo atake tutampiga, anataka tunampiga. Kifungo kiko pale pale.
Hiyo mechi utakuwepo uwanjani.
Atumfungi jela, ila kifungo cha kwenye soka lazima ataelewa.
Kuwepo uwanjani Mandonga.
Mwenyezi Mungu akileta wepesi wake, siku hiyo na mimi nitakuwepo katika uwe.
Shuhudia wanavyompiga.
Nasemaje, lazima niwepo, hamna bali nyingine zaidi ya Mkapa hapo. Kama hujafika Mkapa wewe huko Dar es Salaam au huko Tanzania. Kwa hiyo ndio hivyo.
ALLY Kamwe anawasihi sana wananchi waje kwa Mkapa pale.
Anasemaje, ukimtaja ALLY Kamwe ndio meneja wa kwanza wa Karim Mandonga mtu kazi. Yaani sio kumuona Dar es Salaam, sio kumuona Yanga, sio kumuona pale Azam.
Historia naye.
ALLY Kamwe alikuwa meneja wa kwangu mimi, Karim Mandonga mtu kazi, ndio mtu wa kwanza kunipeleka mjini. Kilio acholia kaoneka, si kaonekana, ndio kimetoka kwa ALLY Kamwe. Ya.
Watu hawajui hilo kumbe.
Yaani hiyo siri ni kubwa mno, lakini leo ndio naweka hadharani. Kwa hiyo mimi Yanga Africa ni nyumbani, nilipenda timu na watu wanaokuja nazidi kuwapenda.
Waambie mashabiki sasa.
Kwa hiyo kuanzia Engineer Hersi, kuanzia ALLY Kamwe, kuanzia sio Haji Manara, sio nani, ukinitajia mimi unanichanganya wakina Mzee Mpili, yaani ni kosa Yanga Africa.
Yaani wewe nyumbani pale.
Yaani homeboys.
Ongea basi na wananchi wenzako tarehe 4 sio mbali.
E bwana, ndugu zangu wa Tanzania wote, kaeni mkijua kabisa. E bwana, Dar es Salaam na Yanga Africa inakutana huyo TP Mzembe. E bwana, TP Mzembe.
TP Mazembe tarehe 4.
Tupambane, tuandamane, tushikamane. E bwana, ikifika hapa kimoja cha nguruwe tu kinamtosha huyo.
Kikubwa pointi 3 kumbe.
Tuchukue tatu za msingi tufanye mipango yetu. Ya.
Kwa hiyo mikwala ulioweka hiyo.
Hiyo mikuwa sasa hivi kaa ukijua mkwala wa nanasi nje lina miba ndani tamu.
Ala.
Kwa hiyo siku zote mkwala wa nanasi ndani watu watakula.
Sawa, tumalizie. Vipi kwa upande wa mtani wako? Simba anaenda Tunisia kucheza na Waarabu.
Sasa hapo kwa niambia habari ya mtani, mimi najua katika utani nitakuwa siwezi kufikia kwa sababu hao utani wapo watani wenyewe wa jadi.
Wapo wenyewe.
Wapo wenyewe wataelekezana maswali yao.
Okay.
Kwa hiyo mimi ninavyojua mimi kwa sababu ni Mtanzania, mimi nitaongelea chama langu ninalolipenda kama ninavyoipenda chama tawala kinachoongoza nchi ya Tanzania, CCM.
Chama cha Mapinduzi.
Maelezo yameisha.
Kwa kumaliza PST huu mkanda.
Utawala huo. PSC, bingwa wa Afrika Mashariki.
Sasa mbona hapa sioni BST?
BSC?
Sasa ndio ile B ndio bingwa. Sasa hii P inasimama kama nini?
Hapana. Hebu nitafsirie wewe mwandishi wa habari.
Sasa mbona maswali yananiuliza? Mbona maswali yananiuliza mimi?
Nakuuliza wewe kwa sababu wewe ni swali hili umeshindwa kulitafsiri na umeshindwa kulijua. Nini naelezea hapa?
Sasa nimekuuliza maana hii PST. Unataka uniambie?
Maana PSC inawezekana wewe ukawa umeiona PSC basi ichukue kama PSC.
Yeah, hautatuambia.
Ndio maana nasemaje? Kila nafasi unajua wanasema hivi, kwenye wajinga waelevu wapo, kwenye waelevu wajinga wapo.
Ngapo.
Kwa hiyo siku zote kaa ukijua wakati wa Mungu ni wakati sahihi. Mandonga hawezi kushindana na vitu ambavyo hajavitambua, hawezi kushindana na vitu anavyovitambua.
Kikubwa mkanda unao.
Yaani ubingwa nao na Watanzania wote wanajua sasa Mandonga mtu kazi kweli ni mtu kazi. Maana sijaenda kununua mtumbani au kwa machinga.
Ndio. Umedondosha.
Nipe mkanda nivae kiunoni. Nimepiga taifa lingine hii. Ili taifa linginewe.
Umempiga Mganda, si ndio?
Kaja Tanzania, kaja Kenya, kakumbatiwa, kachezea vidonge vya Mandonga mtu kazi, kaelewa.
Kenya pale.
Tumerudisha ushindi kwa rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mama Samia Hassan Suluhu.
Bwana huna baya. Asante sana wakati wako.
Asante sana kwa hilo, Mungu akubariki na nyinyi.
Huna baya. Bwana huyu ni Mandonga mtu kazi. Ndondi, masumbwi ama boxing unaweza kuzungumza vyovyote vile, yeye ameushikilia sana kwa hapa nyumbani Tanzania. Na hivi ndio baba anamaliza kuhusiana na maisha yake ya ndondi ameeleza, lakini pia kuhusiana na mpira wa miguu kwa maana ya soka ameitakia kheri Young Africans Sports Club kuelekea mchezo wa ligi mabingwa barani Afrika tarehe 4 pale Benjamin Mkapa Stadium, kwamba anaamini Yanga wanakwenda kuondoka na alama 3 hata kama ni goli moja. Naitwa Jadu na hii ni Ayoma Media. Kwa heri.